Hello, mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Karibu tena kwenye maujanja ya jikoni, siku nyingine ya kujifunza namna ya kutengeneza detox juice. Naposema detox juice ninamaanisha zile sharubati ambazo zinakuwa zinasaidia kuondoa sumu mwilini kwa kutumia virutubisho ambavyo vinakuwemo ndani ya hizo sharubati ama juice. Mimi naitwa Esau Ezra Ngumbi, nyuma ya kamera ni Daudi Mbapani, na hii leo tunakwenda kujifunza namna ya kutengeneza detox juice ya carrot pamoja na machungwa. Lakini unaweza ukaongeza tango, unaweza ukaongeza mdalasini pamoja na tangawizi kwa ajili ya ladha, lakini mahitaji makuu ni carrot pamoja na machungwa. Twenzetu wote kwa pamoja tukajifunze. Hii ni kwa wale wanaotaka kupata mng'ao kwenye ngozi au wanaotaka kung'arisha ngozi, wale wanaotaka kuongeza uoni wa macho na wanaotaka kuongeza uwezo wa miili yao kujikinga na magonjwa au wanataka kuongeza immune system. Twenzetu tukajifunze. Kama kawaida mahitaji yetu ndiyo haya hapo unavyoona tayari na carrot ambazo nimeshazimenya, tayari kuna tango ambalo limemenywa kwa sababu tunataka juisi yetu iwe na rangi ile ya orange. Kwa hiyo tumeondoa yale maganda meusi ambayo yanakuwa kwenye tango kwa ajili ya ku maintain color. Vile vile tayari tuna tangawizi ambazo zimemenywa pamoja na machungwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kukatakata carrot au matunda katika vipande vidogo vidogo, pamoja na kwamba tunatumia heavy duty blender, lakini tunaipunguzia mzigo ili kuhakikisha blender yetu inabaki na ufanisi kwa muda mrefu. Mtazamaji wa Jiko Point, tayari matunda yetu tumekwisha yakata katika vipande vidogo vidogo, tayari sasa kwa ajili ya kwenda ku blend au kwenda kuyasaga. Tuko na maji pia glasi mbili ambayo tutayaongeza humu kabla hatujaanza kuyasaga. Kama nilivyosema awali, juisi hii ina utajiri wa virutubisho mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kuwa na afya njema, ikiwemo kuimarisha kinga ya mwili wako kutokana na wingi wa vitamini A ambazo zipo kwenye carrot, lakini pia vile vile kuongeza uoni wa macho, kung'arisha ngozi, lakini pia vile vile inasaidia kukabiliana na wingi wa sukari mwilini, inapunguza kiwango cha sukari, lakini pia vile vile kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka utaratibu wa kutengeneza juisi kama hizi mara kwa mara. Ni muhimu kukadiria tu matunda yako yasijae mpaka juu. Hii yote ni kwa ajili ya kuirahisishia blender yako kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na kudumu kwa muda mrefu zaidi. Utaongeza maji pia glasi mbili, then baada ya kusaga kwa muda tutakwenda kuongeza mdalasini kijiko kimoja na tunauchanganya. Basi tunakwenda kuchuja juisi yetu, lakini wapo wale ambao wanapendelea kunywa hivyo hivyo bila kuchuja, na yenyewe ni sawa pia. Mtazamaji wa Jiko Point, detox juice yetu ya carrot pamoja na machungwa iko tayari. Kumbuka hii tumeiongezea tango pamoja na mdalasini pamoja na tangawizi. Sasa wapo ambao wanaweza kuinywa hivi hivi, lakini pia unaweza kuongeza sukari kidogo, lakini pia vile vile asali. Asali inashauriwa zaidi kwa sababu ile ina sukari ya asili ambayo haileti madhara kwa binadamu. Nikukumbushe tu baadhi ya faida ya kunywa juisi hii ni kuimarisha uwezo wako wa kuona, kuing'arisha ngozi yako, lakini pia vile vile kuboresha uwezo wa mwili wako kukabiliana na magonjwa mbalimbali, kuboresha mfumo wa mmeng'enyo, kupunguza sukari na kukabiliana na magonjwa ya kansa. Asante sana kwa kutufuatilia. Mimi naitwa Esau Ezra Ngumbi, nyuma ya kamera alikuwa Daudi Mbapane. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment na kualika pia wengine waweze kuja kutizama na kupata maujanja kama haya. Tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, X, zamani Twitter pamoja na TikTok. Kote huko tunafahamika kama Jiko Point. YouTube ni Jiko Point vile vile. Tovuti yetu inaitwa Jiko Point. Huko na kwenyewe kuna maujanja mbalimbali ambayo unaweza kujifunza, sio tu kwenye mapishi, vinywaji na kadhalika. Bye bye.